Sema Mungu hakuzaa, ilifaa watu wajue Mungu hakuzaa kivipi. Maana sisi Wakristo imani yetu Mungu anazaa, lakini si kama mzazi wa kwenda maternity ama Pumwani, hapana. Kuzaa kwa Mungu, msomaji, Yakobo 1:23 soma.
Yakobo 1:18 nasema hivi:
18 nzuri zaidi, twende.
Kwa kupenda kwake mwenyewe alituzaa sisi
Kwa kupenda kwake mwenyewe, yaani Mungu alituzaa sisi
kwa neno la kweli.
la kweli. Kwa Mungu huzaa kupitia neno, si kupitia uzazi au mazazi, hapana. Ndio maana alimwambia Musa nini? 32:18 Kumbukumbu la Torati. Kwa Mungu anazaa kwa neno la kweli. Mungu hazai kupitia mke wala mazazi ya binadamu, hapana. Twende.
Inasema Kumbukumbu 32:18, humkumbuki mwamba aliyekuzaa, Mungu aliyekuzaa umemsahau.
Safi. Kwa hata wakati wa Musa Mungu alikuwa anazaa, lakini alikuwa anazaa vipi? Kupitia neno. Ndio maana anaambia Wayahudi, mi Mungu niliyewazaa mmenisahau, mmerudi kwa masanamu. Kwa leo tunaangalia Yesu. Je, Yesu kweli ni mwana wa Mungu? Qur'an inasemaje? Biblia inasemaje? Na watu wanasemaje? Sawa mwalimu wangu?
Kabisa.
Kwanza unaposikia Yesu ni mwana wa Mungu, ndugu zangu wapenzi, maana dakika ni chache, sitapanua mada hii sana kule chini. Kuna jambo ambalo tunalenga. Hebu nipatie Warumi 8:14. Biblia inasemaje? Twende.
Inasema hivi, kwa kuwa wote wanaoongozwa na Roho wa Mungu
Wale wote wanaongozwa na Roho wa Mungu,
hao ndio wana wa Mungu.
so unaona wale wote ambao wanaongozwa na Roho wa Mungu hao wanaitwa watoto wa Mungu. Kwa hiyo watoto wa Mungu wako spiritually, kiroho. Kama nani? Luka 4:1. Je, Yesu aliongozwa na Roho ili aingie kwenye hiki sanduku? Twende.
Na Yesu hali amejaa Roho Mtakatifu alirudi kutoka Yordani akaongozwa na Roho,
Hey. Ehe. Hey. Oh, kumbe Yesu aliongozwa na nini?
Na Roho
Kwa kiroho. Yesu ni mwana wa nani?
Wa Mungu.
Biblia imekauka. Tunarudi sehemu ya pili. Torati 19:15. Kwa Yesu ni mwana wa Mungu kiroho, si kiuzazi. Hiyo kwanza ni makufuru. Mungu azae kimazazi. Twende.
Shahidi mmoja asimwinukie mtu awaye yote kumshuhudia kwa uovu wowote wala kwa dhambi yoyote katika makosa akosayo yoyote.
Safi.
Jambo na lithibitishwe kwa vinywa vya mashahidi wawili au watatu.
Au Ndio Mungu anasema ili kesi kama anayofanya saa hii na Waislamu hapa kwenye uwanja, Yesu ndiye ni mtoto wa Mungu. Ili kesi hii ipite lazima nipate witness wangapi?
Wawili watatu.
Au Witness wa kwanza Mathayo 3:16, soma.
Inasema hivi, naye Yesu alipokwisha kubatizwa,
Baada ya Yesu kubatizwa,
mara akapanda kutoka majini, na tazama, mbingu zikamfunukia, akamwona Roho wa Mungu akishuka kama hua akija juu yake, na tazama, sauti kutoka mbinguni ikisema,
safi, alafu safi, na tazama, sauti katoka mbinguni ikasema,
huyu ni mwanangu, mpendwa wangu, ninayependezwa naye.
huyu Yesu ni mwanangu tena mpendwa wangu, Imekauka. Kwa hiyo shahidi wa kwanza ni Mungu mwenyewe anakubali Yesu ni mwanangu, ni mpendwa wangu, napendezwa naye. Shahidi wa pili, twende kwa malaika mwalimu. Luka 1 Soma.
35. Malaika akajibu akamwambia, Roho Mtakatifu atakujilia juu yako, na nguvu zake aliye juu zitakufunika kama kivuli, kwa sababu hiyo hicho kitakachozaliwa kitaitwa kitakatifu,
Alafu mwana wa Mungu. Kwa malaika anakubali Yesu mwana wa nani?
Wa Mungu.
Twende kwa wanafunzi walikuwa wanakula mikate na kulala na Yesu. Mathayo 16:13, soma.
Basi Yesu akaenda pande za Kaisaria Filipi, akawauliza wanafunzi wake akasema, watu hunena mwana wa Adamu kuwa ni nani? Wakasema, wengine hunena huyu Yohana Mbatizaji, wengine Eliya, wengine Yeremia, au mmojawapo wa manabii.
na wengine, na wengine,
Akawaambia,
Yesu akawaambia wanafunzi wake,
nanyi mwaninena mimi kuwa ni nani?
Nyinyi mnasemaje mimi ni nani?
Simoni Petro akajibu akasema, wewe ndiwe Kristo, mwana wa Mungu aliye hai.
wewe ndiwe Kristo, Oh, kawaida kazi ya nabii ni kumkemea mtu akiwa amekosea. Malizia, Yesu alimwambiaje?
Yesu akajibu akamwambia, heri wewe Simoni Bar-yona.
Kwa nini?
Kwa kuwa mwili na damu havikukufunulia hili, Baba yangu aliye mbinguni.
bali Oh, kumbe Yesu amekubali msemaji. Kauli ya Petro ni ya kwamba yeye ni mwana wa nani?
kweli, Wa Mungu.
Imekwisha. Mashahidi watatu.
Watatu.
Twende kwa Yesu mwenyewe tumuulize. Leo tunakujadili wewe ni mwana wa Mungu au wewe si mwana wa Mungu, sawa eh? Yohana 10:36 soma.
Je, yeye ambaye Baba alimtakasa
Je, yeye ambaye Mungu alimtakasa
akamtuma ulimwenguni, ninyi mnamwambia unakufuru kwa sababu nalisema mimi mimi ni mwana wa Mungu.
safi, kwa sababu Yesu Kumbe Yesu alisema yeye mwana wa nani?
Wa Mungu.
Wayahudi wakamwambiaje?
Unakufuru.
Kama vile leo tutasikia baadaye. Kwa Yesu amekubali yeye ni mwana wa Mungu.
Wa Mungu.
Leo Waislamu, msomaji, wao wamekataa, wanasemaje? Mwalimu wangu, kwa nini leo wamekataa Mungu ana mtoto kwa kauli yao?
Nipo.
Nipatie Qur'ani sura ya 6 aya 101, soma.
6:101 Qur'ani inasema hivi: yeye ndiyo muumba wa mbingu na ardhi.
Huyu ni Allah, twende.
Inamakinikaje awe na mwana
Inawezekanaje? Ndio maana inamakinikaje awe na mwana
hali hana mke?
Oh, kumbe Allah hana mtoto kwa sababu hana nini?
Wife.
Hapo Qur'ani inakataa. Kumbe kauli yote kupinga hana mwana kwa sababu hana mke. Tuulize Biblia, mwalimu wangu. Yeremia 32:26, Mungu unasemaje? Wewe huna mwana kwa sababu huna mke, au huo uwezo wewe ni zaidi ya uwezo huo? Twende.
Ndipo neno la Bwana likamjia Yeremia kusema, tazama, mimi ni Bwana Mungu wa wote wenye mwili.
Tazama,
Je, kuna neno gumu lolote nisiloliweza?
Ndio Mungu anauliza kwa Biblia ndani. Ni jambo gani gumu ambayo yeye haliwezi? Je, kuwa na mwana bila mke itamshinda? Akiuliza Mungu, ndugu zangu, eh? Kwa kibiblia Mungu anasema ni jambo gani gumu yeye haliwezi. Biblia inajibu inasema ya kwamba hakuna kitu Mungu hawezi. Ndio unaona hata leo saa hii msomaji Kenya, Mungu akisema wanaume wote washike mimba, si watabeba?
Kwa hichi
Maternity Kwa sababu Mungu amesema, Amri ya Mungu haipingiki, haiwezi kupingika wala haijawahi pingika, maana hakuna kitu kinamshinda nani?
wataenda. Amesema. Ipingiki,
Kinamshinda Mungu, sawa eh? Ni Biblia. Msomaji, faida gani tunapata?
Nipo.
Hebu nipatie barua za Yohana wa kwanza 5:10, soma First John.
Yeye amwaminie mwana wa Mungu ana huo ushuhuda ndani yake.
Yule anaamini mwana wa Mungu, Ukiwa na Yesu kwanza una testimony, ushuhuda ndani yake. Twende.
Asiyemwamini Mungu amemfanya kuwa muongo,
Unaniangalia dakika zimebaki, twende.
kwa kuwa hakuuamini huo ushuhuda ambao Mungu amemshuhudia mwanawe.
Twende.
Inaendelea ikisema, na huu ndio ushuhuda,
12, maliza kwa ajili ya muda.
yeye aliye naye mwana
Ukiwa na mwana wa Mungu Yesu,
anao huo uzima, asiye naye mwana wa Mungu anao huo uzima.
safi, Hana uzima, sawa eh?
Dakika 5.
Asante. Kama huna Yesu huna Tunarudi msomaji.
Uzima.
Hatari gani inamkabili mtu ambaye anakataa Mungu hana mwana ama Yesu si mwana wa Mungu, sawa eh? Rudia Yohana 3:36, alafu tuangalie kwa nini Yesu ni mwana lakini pekee wa Mungu. Sema.
Inasema 3:36 Yohana, amwaminie mwana
Yule anayemwamini huyu mwana, Ukimkubali Yesu kama mwana unapata tikiti ya uzima.
yuna uzima wa milele.
Twende.
Asiyemwamini mwana
Asiyemwamini mwana
hataona uzima, bali ghadhabu ya Mungu inamkalia.
Yaani kama hutaki uzima wewe kataa Yesu, utakuwa umekata tikiti ya kuingia jikoni, siku ya chips kuungua. Ndio Biblia ikasema asiyemwamini mwana wa Mungu hataona uzima, bali ghadhabu ya Mungu inafanyaje? Inamkalia.
Inamkalia.
Ndugu zangu, hiyo ndio Biblia. Kwa hiyo ukimkataa Yesu hapo ndio unaingia. Mwalimu wangu, leo Yesu ni mwana pekee wa Mungu.
Nipo.
Hebu nipatie Yohana 3, inajulikana sana hiyo andiko 16, soma.
Kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanawe pekee, ili kila mtu amwaminie asipotee, bali awe na uzima wa milele.
Alafu bali Sasa kwa nini Yesu ameitwa mwana pekee wa Mungu? Sawa msomaji, eh? Nipatie barua za Petro wa kwanza 2:21 22, soma.
Kwa sababu ndiyo mlioitiwa, maana Kristo naye aliteswa kwa ajili yenu,
Kwa sababu ndio mlioitiwa. Yesu aliteswa kwa ajili yetu,
akawaachia kielelezo, mfuate nyayo zake.
Maliza.
Yeye hakutenda dhambi,
Kumbe Yesu hajawahi kutenda dhambi wala uongo
wala hila haikuonekana kinywani mwake.
Kumbe Yesu hajawahi kufanya nini?
Uongo.
Dhambi, sawa eh?
Naam.
Na manabii wote walifanyaje? Warumi 23 soma 1 2. Imaiki imeanza kuleta tofauti.
Warumi 3:23 inasema hivi, kwa sababu wote
Kwa sababu wote Kumbe manabii wote wana nini?
wamefanya dhambi. Dhambi.
Maliza.
Na kupungukiwa na utukufu wa Mungu.
Kumbe watu wote, msomaji, wana nini?
Wana dhambi.
Sawa, eh? Wakapungukiwa na utukufu wa Mungu.
Mungu.
Sawa, eh? Ndio maana upekee wa Yesu kwa Mungu unakuja vipi? Nipatie Zaburi 2:7. Soma, Mungu anasemaje? Twende huko.
Nitaihubiri amri.
Daudi anasema,
Bwana aliniambia, ndiwe mwanangu, mimi leo nimekuzaa.
ndiye mwanangu, Sasa Daudi anasema nitahubiri amri, Bwana aliniambia ndiwe mwanangu, mimi leo nimefanyaje?
Nimekuzaa.
Nipatie mwalimu Mitume. Nani anazungumziwa hapo? 13:33. Soma Matendo anasemaje?
Inasema hivi, 13:34 tena inasema 33 dakika 2 ya kwamba Mungu amewatimizia watoto wetu ahadi hiyo kwa kumfufua Yesu kama ilivyoandikwa katika Zaburi ya pili.
Oh, kumbe Zaburi ya pili inamhusu nani?
Yesu.
Kwa hiyo dakika 2 funga Biblia, niingie tena kwenye ukurasa wa pili Qur'ani. Sura ya 19 aya ya 19. Yesu mwana wa Mungu au ni mteja tu? Soma.
19:19 Qur'ani. Inasema hivi. Suratul Maryam.
Soma.
Inasema malaika akasema, hakika mimi ni mjumbe wa Mola wako ili nikupe Mwana mtakatifu.
Malaika alisema, malaika nani? Qur'an nasema msemaji, malaika alituma kwa nani?
Kwa Mariamu.
Mariamu. Sawa, eh? Ampe ujumbe atazaa nini?
Mwana mtakatifu.
Sasa swali tunajiuliza, kama malaika angepigwa ngeta, ripoti gani angerudishia Mungu? Mtoto wa nani amepotea? Si mtoto wake mwalimu wangu, eh?
Hii ni Qur'ani tunasoma.
Sura ya pili aya 116 tanbii chini, nimalizie na hapo nikae niwasikize wateja wetu na yapi ya kusema, ndio baadaye nije na tiba ya mwisho. Soma.
Hii Qur'ani 2 aya ya 116.
Tafsiri chini hapo, eh?
Hii tanbihi yake inasema Wakristo wanadai kuwa wanamuita Isa mtoto wa Mungu, kwa sababu eti Mwenyezi Mungu amemuita mwanawe kama ilivyo katika vitabu vyao.
Wakristo yaani Yesu, Safiri.
Lakini ukisoma vitabu vyao, utaona kuwa Adamu pia ameitwa mwana wa Mungu, na wala Wakristo hawaamini kuwa ni mwanawe.
Ukisoma vitabu vyao Safi.
Tazama Luka 3:38. Hapana shaka kuwa uwana huu,
Hapana shaka kuwa uwana huu wa Yesu kwa Mungu
ni wa huruma na mapenzi tu, kama vile mtu amuitavyo mwanangu, mtumishi wake ampendavyo, Si uwana wa kizazi.
Maliza. Oh, kumbe Qur'an somaji mmaliza kazi.
Muda umeisha.
Asante. Ni uwana wa kiroho na mapenzi na huruma, si uwana wa kizazi. Hiyo ndio Biblia ndugu zangu inafundisha na Qur'ani ndio inafundisha hivyo. Yesu ni mwana wa Mungu wala si kizazi. Kwa nafikiri nitakuwa hapo kidogo kwa hiyo muda mchache ili nipeane upande wa pili pia tuwasikilize wanasema yapi. Wanakubali Yesu mwana wa Mungu tubatizwe kwa maji sote au wana mengine mapya? Ndugu zangu wapenzi, karibuni. Maiki ni yenu. Fursa ndio hiyo. Bwana Goechi. Maiki ndio hii bwana. Kama mmekubaliana na sisi basi tuende kanisani, mambo yaweze kuwa rahisi. Hakuna kazi ngumu kanisani. Mambo yanakuwa tu mazuri. Maiki ndio inakusubiri tu hapo, ukifika mimi nakukabidhi ili tuweze kuendelea kwa pamoja. Mambo mazuri. Asante bwana.
Kwanza kabisa nachukua fursa hii ya kwanza hii kuweza kumpa shukrani za dhati yeye Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, asiyezaa wala asiyezaliwa. Mwenyezi Mungu ambaye kwamba amekaa katika nuru au uwezo usioweza kusogelewa na mwanadamu, kwani yeye Mwenyezi Mungu ana heshima hata milele na milele. Amin. Sala na salamu zimwendee na kumfikia kiongozi wa umma, mtume wa mwisho, mtume aliyetumwa kwa ajili ya ulimwengu wote, naye si mwingine ila ni Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Alhamdulillah, kwanza kabisa natoa salamu kwa ndugu zangu katika imani waliohudhuria au wanaotusikia kupitia vifaa hivi vya sauti, nikisema assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Na wale waliobahatika kwa Waislamu kama vile Onyango na wengine, amani ya Mungu iwe pamoja nanyi. Kwanza kabisa amezungumza mwalimu mengi na wengine kusingizia Waislamu, lakini kwa maana Waislamu wenyewe tupo, hatuna kifua. 18:19 kitabu cha Mithali.
18 19 Mithali inasema.
Inasemaje?
Kitabu ni cha Mithali 18 19.
Inasemaje?
18 19 mwalimu nimefika. Inasema 18 19 Mithali.
ndio. Ndio. Ajitetee kwanza.
Ajitetee kwanza.
Ndio.
Huonekana ana haki.
Mtu anapojitetea yeye ndio wa kwanza kujitetea, Basi kwa wasikilizaji wataona pengine na haki,
Lakini jirani yake huja na kumchunguza.
lakini jirani yake Na jirani yake huja na kumchunguza. Kwa maana mimi nimekuja kama Muislamu kumchunguza ndugu yetu. Kwanza kabisa ndugu yetu amezungumza vizuri akasema kwamba Qur'ani imekataa ya kwamba Yesu si mwana wa Mungu, bali kitabu kilichokubali Yesu ni mwana wa Mungu ni Biblia. Lakini hebu je, kwa heshima Waislamu wanavyomheshimu Yesu pamoja na kizazi chake, wakaweka sura nzima ama chapter nzima katika Qur'ani inaitwa Suratul Maryam, yani inahusu mamake Yesu. Je, alipataje mimba au alipata vipi mtoto? Kwanza Qur'ani 3:45 ndio tunaanzia hapo.
Qur'ani 3:45 inasema hivi, Bismillahir Rahmanir Rahim.
Ndio. Nimekupata.
Kumbukeni waliposema malaika, ewe Mariamu,
Ndio. Kumbukeni waliposema malaika, ewe Mariamu,
Mwenyezi Mungu anakupa habari njema za kumzaa mtoto bila ya mume, bali kwa kutamka neno tu litokalo kwake na kukwambia zaa, ukazaa pasi na kuingiliwa.
Ndio. Tulia. Na kumbukeni Mwenyezi Mungu aliposema ewe Mariamu, malaika waliposema ewe Mariamu, Mwenyezi Mungu anakupa habari njema za kumzaa mtoto bila ya mume, bali kwa kutamkwa neno tu litokalo kwako Mwenyezi Mungu ya kumwambia Mariamu zaa, Mariamu akazaa pasina kuingiliwa. Endelea.
Inazidi kusema jina lake, jina lake ni Masihi Isa mwana
Na jina lake ndiyo. Ndiyo.
wa Mariamu,
Na jina lake ni Masihi mti wa mafuta, Yesu mwana wa Mariamu, si mwana wa Mungu, mwana wa Mariamu. Endelea.
mwenye heshima katika dunia na akhera.
Ndiyo. Yesu huyu ambaye kwamba anaitwa Isa katika lugha ya Kiarabu, kwanza anaheshima hapa duniani na pia vile vile anaheshima kule mbinguni. Kwa hivyo Mungu anasema ya kwamba alimuumba katika neno. Huyu bwana akatoa aya katika kitabu cha Yakobo, kama sikukosea, alitoa kitabu cha Yakobo 1:18. Yaani Mungu alituzaa kwa neno. Sasa hebu je, wewe Mungu unazaa viumbe kwa neno au vipi? Yohana Mwanzo 1:1.
Mwanzo 1:1 inasema hivi,
Ndiyo. Sina haraka, sina kifua, taratibu.
taratibu bolbole balbole tu.
Ndiyo.
Inasema hapo mwanzo Mungu aliziumba mbingu na nchi,
Ndiyo. Hapo mwanzo Mungu aliziumba mbingu na nchi. Endelea.
nayo nchi ilikuwa ukiwa tena utupu, na giza lilikuwa juu ya uso wa vilindi maji na vilindi vya maji.
Endelea. Endelea. Ndiyo.
Roho ya Mungu ikatulia juu ya uso wa maji.
Endelea.
Mungu akasema, Mungu akasema iwe nuru, ikawa nuru.
Mungu akasema, ndiyo. Ikafanyaje? Tulia. Mungu akaumba kwa neno, akasema iwe nuru, ikawa nuru. Si alizaa nuru. Mungu akasema Mariamu pata mimba, ndio kitabu kinasema. Mungu akasema iwe nuru, ikafanyaje? Teremka.
Ikawa nuru.
Ndiyo.
Mungu akaiona nuru kuwa ni njema. Mungu akatenga nuru na giza.
Ndiyo.
Mungu akaita nuru mchana na giza akaliita usiku.
Endelea.
Ikawa jioni, ikawa asubuhi, siku moja.
Tulia. Kwa hivyo Mungu alitumia neno kumpelekea Mariamu, Mariamu akapata mimba. Neno hili ambalo kwamba Mungu alitumia akampa malaika Gabrieli ama Jibrili kumpelekea Mariamu, mwanamke aliyekuwa bikira, hakuwahi kuguswa na mwanamume yote, bali kwa mapenzi ya Mungu alipata mimba. Na Mungu ni faalu lima yurid, anafanya anavyopenda. Mungu alimwambiaje Mariamu? Au Mungu alikwenda akasema, jamani, ati huyu malaika angelipigwa ngeta njiani, watu wangesema huyu mtoto aliyeibiwa ni mtoto wa nani? Sasa jamani, hizi ni fikra za sio watu, sio wasomi. Watu wasomi wafikiri hivi. Anza 19:19 Qur'ani.
19:19. Inakaa amejaribu sana kutafuta malaika ampige ngeta.
Jamani, utampiga ngeta wapi?
19 19:19.
19.
Inasema malaika akasema, hakika mimi ni mjumbe wa Mola wako ili nikupe mwana mtakatifu.
Ndio. Ili malaika akamwambia Mariamu, hakika mimi ni mjumbe wa Mola wako ili nipate kukupa mwana mtakatifu. Endelea.
Inazidi kusema, akasema Mariamu, ninawezaje kupata mtoto hali hajanigusa mwanamume yote kwa njia halali, wala mimi si mwanamke mwenye kuzini.
Ndiyo. Ndiyo. Wala tulia. Kwa fikra za Onyango, kama malaika malaika alikuwa na mtoto alafu kisha mtoto akanyang'anywa, basi kwa Mariamu hakuwa na mtoto. Mariamu anamuuliza kama angemwona mtoto angemwambia jamani, mlete ni mbebe ama mlete, lakini malaika andiko linasema Mariamu akasema, akamuuliza yule malaika aliyetumwa na Mungu ampe Mariamu ujumbe, anamuuliza nawezaje kupata mtoto hali ya kuwa hakuna mwanaume yote alinigusa, ima kwa njia halali, yani kwa njia ya ndoa, ama pengine nimeenda nje ya ndoa.
Sijafanya hivi, nawezaje kupata mtoto? Malaika akasemaje?
Malaika akasema, ni kama hivyo unavyosema, lakini Mola wako amesema haya ni sahali kwangu, na hii tumfanye miujiza kwa wanadamu na rehema itakayo kwetu, ndio tumefanya hivi, na hili ni jambo lililokwisha hukumiwa.
Teremka. Maliza. Ndiyo. Endelea. Na hili ni jambo, na si hili si mtoto amehukumiwa, pana. Hili ni jambo la Mariamu kupata mimba, ni jambo ambalo kwamba Mungu ameshahukumu. Endelea.
Basi akachukua mimba yake.
Mariamu akachukua mimba, akuchukua mtoto. Kama angechukua mtoto angesema Mariamu akachukua mtoto. Mariamu akachukua mimba, na kawaida mimba hukaa miezi 9 ndio mtoto akazaliwa. Kwa hiyo Mariamu alichukua mimba kutokana na neno la Mungu kupitia malaika Jibril ama Angel Gabriel. Sasa na mshangao Onyango akisema oh, huyo mtoto angepigwa ngeta, asemekana. Jamani, hizi ni fikra, lakini wacha tumuelimishe. Onyango akazidi kujipiga kifua akisema Yesu ni mwana wa Mungu, asiyemwamini Yesu basi hana uzima. Jamani, wewe Yesu mwana wa Mungu. Leo tunakwenda tupate kujua habari zinasemaje. Kwanza kabisa hebu tumuulize Yesu mwenyewe. 26:62 Mathayo.
Mathayo Mtakatifu 26 62.
Ndiyo. Mathayo inasemaje?
Mathayo 26 aya yake ya 62. 26:62.
Nakupata.
Inasema hivi mwalimu, nimefika. Kisha kuhani mkuu akasimama akamwambia, hujibu neno, hawa wanakushuhudia nini?
Ndiyo. Ndiyo.
Lakini Yesu akanyamaza.
Ndiyo. Jamani, swala hili la kumuita Yesu mwana wa Mungu lilifanya wakati mmoja mpaka akapelekwa kuhani mkuu, mahakamani kwa kuhani mkuu. Kuhani mkuu akamwapisha na vitabu vyote vilivyotangulia. Akamwambia, jamani, hawa watu waliokuja kina Onyango na wenzake wanakushuhudia nini wewe Yesu? Lakini Yesu alinyamaza. Kuhani mkuu akazidi kuendelea na mahojiano. Endelea.
Na kuapisha kwa Mungu aliye hai, utuambie kama wewe ndiwe Kristo mwana wa Mungu.
Ndiyo. Kwa kuwa hakuna kiumbe aliyeogopa Mungu kama Yesu. Yesu anaambiwa na kuapisha kwa Mungu aliye hai, utuambie kama wewe ndiwe Kristo mwana wa Mungu. Sasa kwa hivyo iko wazi kabisa, sasa hivi Yesu atatoa jibu lake bila kwenda huku na huku. Je, wewe Yesu ni mwana wa Mungu? Teremka, teremka.
Yesu akamwambia,
Yesu akamwambia yule mkuu ama yule aliyekuwa anamwapisha, jamani Onyango, hakuna kesi kubwa.
wewe umesema,
Wewe Onyango ndio umesema ya kwamba mimi mwana wa Mungu. Endelea.
lakini nawaambieni,
Lakini ukweli ninawaambieni nani?
tangu sasa mtamuona mwana wa Adamu, mwana wa Adamu ameketi mkono wa kuume wa nguvu.
Ndiyo. Kwa nini? Tulia. Sasa Yesu akatoa jibu ambalo kwamba Muislamu mpaka leo analifuata, na hakuna Muislamu anamkaidi Yesu. Yesu akasema tangu sasa, kuanzia leo mtamwona mwana wa Adamu ameketi katika mkono wa kuume wa nguvu. Yaani mtamuona mwana wa Adamu. Sasa jamani, mimi nikisema Yesu si mwana wa Mungu ni mwana wa Adamu, nina kesi gani? Aliyakuwa Yesu ameulizwa mbele ya mahakama akakataa, akasema yeye ni mwana wa nani? Sasa je, anarudi Yesu ama harudi? 24 25 Mathayo.
24 25 Mathayo Mtakatifu.
Waislamu wanajua ya kwamba Yesu ama Nabii Isa ndio dalili ya kiyama. Yaani kiyama kikiwa kinatokea basi Yesu atarudi tena. Waislamu wanaamini hivyo, hata kitabu chao kinaamini. Lakini je, maandiko yanasemaje? Hebu teremka.
Tazama, nimekwisha kuonya mbele, basi wakiwaambia yuko jangwani msitoke,
Ndiyo. Jamani, nimekwisha. Yesu anasema nimekwisha kuonya mbele. Yaani wakiwaambia Yesu yuko jangwani msitoke. Endelee.
yumo nyumbani msisadiki.
Wakiwaambia Yesu yuko nyumbani hapa leo msisadiki ya kwamba Yesu yupo. Endelee.
Kwa maana kama vile umeme utokavyo mashariki
Kwa maana kama vile umeme utokavyo mashariki
ukaonekana hata na magharibi,
ukaonekana hata na magharibi,
hivyo ndivyo kutakavyokuwa kuja kwake mwana wa Adamu.
hivyo ndivyo kutakavyokuwa kuja kwake mwana wa Adamu. Sio mimi nilisema, maandiko yamesema hivyo ndivyo itakavyokuwa kuja kwake mwana wa Adamu. Na Waislamu wote wanamsubiria huyu mwana wa Adamu anakuja. Sasa hivi yuko wapi huyu mwana wa Adamu? Kwa mwana anakuja, anatoka wapi anakuja? Matendo 7:55.
Dakika 5 mwalimu.
Nyingi sana hizo.
Matendo ya Mitume
Zangu zimeisha upesi upesi. Endelea.
Matendo ya Mitume 5 ngapi mwalimu?
Matendo ya Mitume 7:55.
7:55. Inasema hivi 7:55 mwalimu.
Ndiyo.
Nimefika 7:55 Matendo ni ya Mitume.
Nakusubiri.
Sijui Biblia naye iko na nini sawa. 7:55. Nimefika, lakini yeye akijaa Roho Mtakatifu akakaza macho yake akitazama mbinguni, akaona utukufu wa Mungu na Yesu akisimama upande wa mkono wa kuume wa Mungu.
Ndiyo. Ndiyo. Ndiyo.
Akasema, Tazama, naona mbingu zimefunguka na mwana wa Adamu, Wa Adamu amesimama kwa mkono wa kuume wa Mungu.
Na mwana wa nani? Hatuzungumzi mambo yaliyopita, hatuzungumzi, tunazungumza mambo ya sasa. Yesu yuko mbinguni, yuko katika mkono wa kuume wa Mungu, lakini yuko kule kama mwana wa Adamu. Maandiko yamesema, sio mimi. Yesu ni mwana wa Adamu kule. Jamani, haya maandiko mnayosoma ni usiku usiku au vipi? Sifahamu. Sifahamu jamani, mimi nashangaa sana. Kwa hivyo Qur'ani au Biblia imeweka wazi ya kwamba Yesu ni mwana wa Adamu. Je, maandiko yanasemaje? Saidi, upo?
Mwalimu Nipo.
Tuulize kipofu. Kwanza kabisa, Yesu anasemaje kuhusu Onyango na wenzake? 9:39 Yohana.
9:39.
Alafu tumuulize kipofu sasa, usiangalie saa bado, teremka.
9 39.
39.
Inasema hivi.
Ndio.
Yesu akasema, mimi nimekuja ulimwenguni
Ndio. Yesu akasema mimi nimekuja ulimwenguni
humu kwa hukumu, ili wao wasiona waone,
Ndio. Yesu kwanza amekuja ulimwenguni ili Tomaso vipofu wapate kuona tena, lakini naye wanaona kama Onyango na wenzake wanaosema Yesu mwana wa Mungu Kwa hivyo Yesu amesema hawa ni vipofu.
nao waonao wawe vipofu.
Unaona bwana, Yesu anasema amekuja duniani kuwafanya hawa wawe vipofu. Sasa tuulize kipofu aliyefunguliwa macho akaona, kwa maana Yesu anasema amekuja kufanya vipofu waone. 9:17 Yohana inasemaje?
9:17 Yohana Mtakatifu.
Inasemaje?
Basi akamwambia yule kipofu mara ya pili,
Jamani, wakamwambia yule kipofu mwana wa mara ya pili. Endelea.
wewe wasemaje katika habari zake kwa vile alivyofungua macho?
Ndio.
Akasema, ni nabii.
Ndio. Ni nabii. Jamani, kipofu anasema huyu ni nabii, lakini Yesu mwenye macho Onyango anasema ni mwana wa Mungu. Sasa Yesu amesema Onyango ni kipofu, ukiwa tutamfuata hivyo tutamfuata, tutakuwa na sisi pia vipofu. Lakini maandiko, hebu tuulize Yesu mwenyewe anasemaje? 1:45 kitabu cha Yohana hiyo hiyo.
1:45 Yohana.
Nikimalizia malizia, kwa maana leo ni siku ya kwanza, na kama vile mlivyoandika barua kwenye msikiti mnataka Waislamu, basi fanyeni mkutano wa nguvu, zungumzeni na Wakristo kija pate nafasi hapa vizuri. Na pia vile vile speaker zipate, tunataka watu wasilimu, watu wafuate Yesu, na Yesu yuko msikitini, si kanisani. Hakuna mahali Yesu aliingia kanisani tangu alipozaliwa. Teremka baba.
Filipo akamwona Nathanaeli akamwambia, tumemwona yeye aliandikwa na Musa katika Taurati na manabii, Yesu, Yesu mwana wa Yusufu, mtu wa Nazareti.
Ndio. Ndio. Ala Tumemwona yeye aliandikwa na manabii katika kitabu cha Musa, yani vitabu vya kale. Yesu mwana wa nani?
Mwana wa Yusufu.
Sasa Onyango ni wa Yusufu ama ni wa Mungu? Sasa Onyango swali ni wa Yusufu ama ni wa Mungu? Kwanza Yesu anasema, sasa tumuulize Nathanieli. Nani Nathanieli anasemaje? 49 hapo teremka.
Hapo hapo 1:49. Inasema Nathanaeli akamjibu, Rabbi, wewe mwana wa Mungu.
Ndio. Ndio. Sasa jamani, swali hili linakuja kwa Yesu direct. Hakuna kusema wewe tutamsemea. Nani anamuuliza? Nathanieli anamuuliza, yani Yesu wewe mwana wa Mungu, teremka.
Ndiwe mfalme wa Israeli. Yesu akajibu akamwambia, kwa sababu nilikwambia nilikuona chini ya mtini, chini ya mti waamini, utaona mambo makubwa kuliko haya.
Ndio. Jamani, hayo mtaona makubwa kushinda hayo, teremka.
Akamwambia, amin amin nawaambia,
Ndio. Amin amin nawaambia,
mtaziona mbingu zimefunguka
jamani, mtaziona mbingu zimefunuka
na malaika wa Mungu wakikwea na kushuka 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 juu ya mwana
Ndio. Nani? Ndio. wa Adamu. Yaani malaika kutoka mbinguni wakishuka juu ya mwana wa nani?
Wa Adamu.
Sasa jamani, vuta andiko hilo, sio mimi. Vuta andiko. Kwa hivyo inshallah naona mwenyekiti ashanipigia kipaza, ashanipigia na sikipenda kupoteza muda.
Zimeisha.
Kwa hivyo salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Kama kuna andiko Muislamu amesingizia akaongeza, Onyango ndio useme ameongeza, Muislamu ameongeza hapa.
10. Haya, asante. Wakristo, Bwana asifiwe. Asante. Kwanza nafikiri wacha nisonge kidogo huku jamaa na guruma huyu. Unajua kawaida ukienda kwa daktari lazima akae akusikilize ili aangalie mahali kuna tatizo unaugua wapi, andike chini ili akija akichanganya dawa analeta tiba iliyo halisi. Msomaji, kwanza nipatie Ayubu 11:2.
Nipo.
Kwanza tuanzie hapo. Soma hiyo.
Ayubu 11:2. Je, huu wingi wa maneno usijibiwe?
Je, Kwa sisi tunatoa nafasi mtu hajaongea maneno mengi, lakini Biblia inauliza hii maneno mengi asijibiwe, watu waende hivyo hivyo.
Na mtu aliyejaa maneno,
Kama ndugu yangu aliyetoka, je,
je, ahesabiwe kuwa na haki?
Tumpe kikombe aende nyumbani msikitini hivyo hivyo? La hasha, inafaa tumfundishe akitoka hapa mjue nani Yesu vizuri. Mwalimu, wamesema Yesu ni mwana wa Adam, ametoa andiko.
Nipo.
Kuna andiko ni mwana wa Mariam, sawa eh? Kuna andiko Yesu ni nabii, haya yote ni kweli. Na hata kuna nyingine kuongeza ni mwana wa Daudi, mwana wa Yusufu. Kwa nini? 3:11 Kolosai, soma.
Inasema hapo hapana Myunani wala Myahudi, kutahiriwa wala kutokutahiriwa, mgeni wala mshenzi, mtumwa wala muungwana, bali Kristo ni yote.
Safi. Kweli kabisa. Huyu Yesu tunamjadili yeye leo ni yote
na katika yote.
Oh, kumbe Yesu ni yote katika Mwana wa Adamu nabii mwana wa Mungu mwana wa Daudi yote katika Kwa hiyo hoja yako kwa Yesu imekufa kifo cha mende.
yote. ndio, yuko, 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 yote.
Tunaingia hoja ya pili. Hoja ya pili imeleta ukasema Yesu alikuwa mahakamani, kuhani mkuu akamwapisha kwa Mungu aliye hai. Tuambie kama wewe ndiye mwana wake mtukufu. Marko 14:60, soma.
Marko 14 aya ya 60.
Wacha tusikie Yesu alisemaje mbele ya kuhani mkuu.
Kisha kuhani akasimama katikati, akamuuliza Yesu akisema, hujibu neno?
Wewe hujibu neno?
Hao wanakushuhudia nini?
Hao wanasemaje kuhusu wewe Yesu?
Lakini akanyamaza.
Yesu kwanza akatulia, maana ni hekima, akanyamaza.
Wala hakujibu neno.
Yesu hakuwa haraka kupayuka payuka, kwanza unatuliza boli. Twende.
Kuhani mkuu akamuuliza tena akamwambia, wewe ndiwe Kristo, mwana wake mtukufu?
Kuhani akauliza mara ya pili, jamani Yesu, wewe ndiwe Kristo mwana wake mtukufu? Alijibu nini?
Yesu akasema, mimi ndiye.
Ati Amekubali, amekataa?
mimi ndiye. Amekubali.
Oh, kumbe ilipita mtihani. Kwa hiyo Yesu amekubali ndiye mwana wake kuhani mwana wake mtukufu, sawa eh?
mkuu,
Kauli ya pili, Yesu na kipofu. Ametoa Yohana 9:17. Kipofu alisema Yesu ni nabii, alikuwa kweli, maana amekuja kupeana ujumbe wa kinabii, sawa eh?
Ndio.
Twende 35, John 9:35, soma.
Yesu akasikia kwamba wamemtoa nje. Naye alipomwona alisema,
Yesu alipomwona yule aliyeponywa kipofu akasema,
wewe wamwamini mwana wa Mungu?
Wewe kipofu unaamini mwana wa Mungu? Twende.
Naye akajibu akasema, ni nani Bwana, nipate kumwamini?
Yaani kipofu hakujua kama Mungu ana mtoto, anauliza Yesu. Hapa ni kipofu na Yesu. Watu wangapi msomaji?
Wawili.
Wanapiga, wanajadili. Kipofu anauliza, huyu mwana wa Mungu nani nipate kumwamini? Maliza.
Yesu akamwambia, umemuona?
Yesu akamwambia kipofu, Umemuona?
Naye anayesema nawe ndiye.
Ati
anayesema nawe ndiye.
Kumbe Yesu anamfundisha kipofu na kuochi kwamba yeye ni mwana wa nani?
Wa Mungu.
Kwa yule ambaye hajui Yesu mwana wa Mungu ndiye anakuwa kipofu.
Kipofu.
Kwa hiyo aliyetoka uwanjani ndiye nani?
Kipofu.
Imeisha. Yeye imekauka. Kurudi kwa Yesu mwenyewe, mwalimu wangu. Yesu anasemaje? Ametoa aya akasema, nilitoa andiko la Qur'ani 19, soma. Nikauliza swali, kama malaika angepigwa ngeta, ripoti gani ingempelekea Mungu? Akasema malaika alipeleka ujumbe wa kuzaliwa Yesu, sawa eh? Sasa wacha tuangalie hiyo siku Mariamu alichukua mimba ama alichukua the next day? Soma 19:19, soma 22. Twende hapo.
Yohana 19 oh, samani Qur'ani.
Qur'ani samani.
Malaika akasema, hakika mimi ni mjumbe wa Mola wako ili nikupe mwana mtakatifu.
Malaika akasema, malaika Oh, kumbe malaika alikuja kumpa Mariamu mwana
mtakatifu, takatifu, takatifu.
sio ujumbe ni mwana 22 hapo chini.
Basi akachukua mimba yake
siku ile ile Mariamu akachukua mimba yake
na akaondoka nayo,
akaondoka na mimba yake
mpaka mahali pa mbali.
Msomaji, Mimba ubeba nini?
nipo. Mtoto.
Kwa nini kilikuwa kwa tumbo?
Mtoto.
Ni mtoto ama ni mkate?
Mtoto.
Si ujumbe. Kwa Mariamu alibeba nini?
Mtoto.
Siku ile ile. Saa ile ile. Oh, kumbe alipata mtoto.
Mtoto.
Very good. Kwa kumbe sisi sio kipofu, kipofu na aliondoka uwanjani, imeeleweka hapo, sawa eh?
Kiswahili kigumu.
Kiswahili kigumu, sawa eh? Imeeleweka. Sawa mwalimu wangu eh?
Nipo.
Tunarudi kwa hoja ya pili ya msingi, maana sijasikia hoja ambazo zinakataa. Wamekubali kumbe Biblia, msomaji, Inahubiri kwamba Yesu ni mwana wa nani?
Wa Mungu.
Hiyo hawajakataa wala hawajakataa wala hawatapinga, sawa eh?
Kabisa.
Qur'ani pia ikasema Yesu ni mwana wa Mungu kwa huruma na
mapenzi.
Hawajakataa. 1 2 wamekubali, sawa eh? Ndio maana hawajazungumzia.
Hawajazungumzia.
Tunarudi msomaji kwenye hoja nyingine ya msingi. Kwa nini Yesu akaitwa mwana wa pekee wa Mungu? Tulikuwa tushazungumzia, sawa eh? Qur'ani ikasema Yesu ni mwana mtakatifu, Bi maana hana dhambi.
Mtakatifu. Hana dhambi.
Na kama hana dhambi, msomaji, ina maana huyu ndio mwana pekee wa nani?
Wa Mungu.
Wale wengine wote wana midhambi yao.
Yao.
Yohana 10:36. Tusikize Yesu mwenyewe tena kwa hiyo habari aseme, twende.
Inasema dakika 5, inasema hivi: Je, yeye ambaye Baba alimtakasa
Safi. Je, yule ambaye Mungu alimtakasa
akamtuma ulimwenguni, ninyi mnamwambia unakufuru?
Nyinyi mnasemaje Yesu anakufuru?
Kwa sababu nalisema mimi ni mwana wa Mungu.
Nani? Yesu Oh, sawa eh? Kumbe Yesu alisema yeye mwana wa nani?
Wa Mungu.
Sawa eh?
Kabisa.
Wayahudi wakasema anakufuru, Wakatoa Yesu yuko mbinguni, sawa?
Anakufuru.
Tuulize Biblia. Yesu akiwa mbinguni anakuja kama mwana wa Adamu au kama mwana wa Mungu, sawa? Thessalonians wa kwanza upo?
Wathesalonike wa kwanza Inasema hivi, nimefika Wathesalonike wa kwanza 1:10.
1:10, soma. Safi.
Na kumngojea Mwanawe kutoka Mbinguni.
Nani? wapi? Kumbe mwana wa Mungu yuko wapi?
Mbinguni.
Tunamngojea kama mwana wa nani?
aje Wa Mungu.
Qur'an nakubali Yesu yuko mbinguni, nasema yes. Qur'an 4:158, soma. Hata Waislamu hapo ilikuwa kuna ungekubali Yesu mwana wa Mungu na yuko mbinguni, ungemfuata moja kwa moja. Wewe wote unajua Yesu yuko mbinguni, alafu tunang'ang'ana nini sasa? Soma.
Inasema bali Mwenyezi Mungu alimnyanyua kwake, na Mwenyezi Mungu ni mwenye nguvu na mwenye hekima.
Safi. Bali huyu Mwenyezi Mungu Oh, kumbe Qur'an nakubali Yesu alinyanyuliwa, yuko wapi?
Mbinguni.
Sawa eh?
Kabisa.
Na atakuja kama mwana wa nani?
Wa Mungu.
Alafu akasema Yesu anakuja kufanya hukumu. Ni kweli na kuunga mkono. Tumfuate huyu, hata mimi nawe nakubali kabisa. Tik. Qur'an 43:61, soma na hiyo. Hiyo mwalimu wangu ni kweli haipingiki. Kwa sasa hivi tuna Yesu akija yeye ndio jaji. Watu wote hata kama ni Muislamu na kanzu yako tutapiga laini. Hakimu ni nani? Yesu. Soma.
Na kwa kweli yeye Nabii Isa ni alama ya kiyama kwa kinaanza kutukaribia.
Huyu Yesu kweli kabisa
Msikifanyie shaka na nifuateni.
Maliza.
Hii ndiyo njia iliyonyooka.
Kumbe ukifuata Yesu ndiyo njia Njia iliyonyooka ni nani?
Iliyonyooka. Yesu.
Sasa tuende kwa jamani. Mimi naona hii ndio njia nzuri, wala hakuna njia nyingine. Maana tukikubaliana hapa msema biashara Hii ndio njia iliyo hakuna nyingine.
Kanisani imeisha. Nyoka,
Hii ndio njia iliyonyooka, njia Imekauka.
Iliyonyooka, ya Yesu.
Mwalimu wangu, Katika ubatizo tukaona Yesu Kristo akibatiza, Mungu alishuhudia huyu ndiye mwanangu inayependezwa na Rudia tena 3:16 Mathayo.
Nipo. mpendwa naye.
Hiyo pia haikupingika, ilikauka hivyo. Kwa Mungu anajua Yesu ni mwanawe, malaika wanajua, wanafunzi wanajua, manabii wanajua. Yule asiyejua ataitwa nani? Soma.
Na Yesu alipokwisha kubatizwa, mara akapanda kutoka majini, na tazama, mbingu zikamfunukia, akamwona Roho wa Mungu akishuka kama hua akija juu yake, na tazama, sauti kutoka mbinguni ikisema, huyu ni mwanangu mpendwa wangu ninayependezwa naye.
Baada ya Yesu kubatizwa, safi, alafu alafu Yesu ni mwanangu mpendwa wangu. Kumbe sauti ilitoka Nani anaishi mbinguni ambaye anaongeongea huyu?
Mbinguni.
Qur'ani 67:17, soma. Oh, kumbe sauti ilitoka mbinguni, huyu ni mwanangu mpendwa wangu. Sauti ya nani? Soma mwalimu.
67:17 inasema hivi, au mnadhani mko salama kwa Mwenyezi Mungu ambaye yuko Mbinguni?
Safi. Wapi? Kumbe Mungu ndiye anaongea. Yesu ni nani?
Mwana wa Mungu.
Zaburi 115:3. Nani anakaa mbinguni? Biblia pia itoa ripoti, tumemaliza hapo, twende.
Zaburi 115 Nimefika, inasema hivi.
3.
Zaburi 115 verse 3 inasema, lakini Mungu wetu yuko mbinguni.
Lakini Mungu wetu Oh, kumbe Mungu yuko Barua za Yohana wa kwanza 5:5, nimalizie na hapo, soma.
mbinguni. Sekundi 10 inasema hivi. Barua za Yohana Inasema, mwenye kushinda ulimwengu ni nani?
55. Twende. Safi.
Isipokuwa ni yeye aaminie ya kwamba Yesu ni mwana wa Mungu.
Kwa ukitaka kushinda dunia lazima uamini Yesu ni mwana wa nani?
Wa Mungu.
Basi kwa ukiamini hivyo Waislamu mnashinda dunia, tunakwenda poponi kunywa supu. Karibuni kwa dakika zenu 10, wacha niachie hapo. Mungu wa amani awabariki. Asanteni.
Mimi nimetumai pengine nitapata aya isiyokuwa na mgongano katika kitabu cha Biblia. Kwanza Onyango, mimi nafurahia kwamba umekubali ya kwamba Muhammad anasema hii ndio njia iliyonyooka. Qur'ani 3, Qur'ani 43:61. Aya hii bwana Onyango umeipoteza, lakini hebu nikuweke sawa, kwa maana Kiswahili wewe umetoka sehemu za Kisumu na Kisumu najua ni pale pale Kiswahili kilikuwa kigumu.
Qur'ani 3
Omera nakwenda namna gani?
3 ngapi?
43:61.
3:61.
43:61.
Oh, 43:61.
Ndio.
Inasema hivi?
Ndio.
Bismillahirrahmanirrahim. 43:61 inasema Na kwa kweli yeye Nabii Isa ni alama ya kiyama kuwa kinaanza kukaribia.
ndio. ndio Huyu ni Mtume Muhammad mwenyewe anasema, na kwa kweli Yesu ama Isa ama Yesu ni dalili ya siku ya mwisho, ni dalili ya kiyama kuwa kinatokezea. Endelea.
Msikifanyie shaka.
Jamani, msikifanyie shaka.
Na nifuateni.
Si mfuate, nifuateni, si mfuate, nifuateni. Endelea.
Hii ndiyo njia iliyonyooka.
Kumbe Muhammad anasema hii ndiyo njia iliyofanyaje?
Iliyonyooka.
Hiyo njia iliyonyooka ni gani? Qur'ani 6:121.
Qur'ani 6 6 6
au 126. 126.
6:126. Inasema 126 inasema hivi, na hii dini ya Uislamu, ndio njia ya Mola wako, iliyonyooka.
na hii dini ya Uislamu ndio njia ya Mola wako Ndio Muhammad akasema hii ndio njia iliyonyooka na nifuateni, si mfuate. Kiswahili kieleweke vizuri. Mbona mimi nakushangaa Kiswahili Onyango kikutatize. Alafu Onyango mimi nimeshangaa hii aya ya 19:19, wahubiri wa zamani ndio kidogo walikuwa jamani, watu wa zamani walikuwa wanatambaa na hii aya. Twende
19:19.
Ndio.
Qur'ani inasema hivi, nasoma kwa jina la Mwenyezi Mungu.
Hebu sikia.
Malaika akasema, hakika mimi ni mjumbe wa Mola wako ili nikupe mwana mtakatifu.
Hakika mimi ni mjumbe wa Mola wako ili mimi nikupe wewe Mariamu mwana mtakatifu. Hata wewe mzee nyumbani unaambiaga mke wako nataka mtoto, nataka mtoto, lakini mpaka shughuli ifanyike ndio mtoto apatikane pale. Unaona bana? Sasa huyu Mariamu anapata neema kutoka kwa Mungu ya kupata mtoto. Endelea.
Inazidi kusema, Akasema, ninawezaje kupata mtoto?
ndio. Ndio.
Hali hajanigusa mwanamume yote kwa njia halali.
Ndio.
Wala mimi si mwanamke mwenye kuzini.
Teremka.
Malaika akasema, ni kama hivyo unavyosema, lakini Mola wako amesema haya ni sahali kwangu.
Maliza.
Na ili tumfanye muujiza.
Mola wako amesema au Mola wako amenipa mtoto nikuletee?
Amesema.
Sasa jamani, Onyango Kiswahili kitakushinda. Malaika anamwambia Mariamu, Mwenyezi Mungu au Mola wako ameshasema, si kwamba ndio huyu mtoto. Mungu amesema ya kwamba Mariamu pata mimba. Endelea.
Na ili kumfanya muujiza kwa wanadamu,
na ili awe muujiza kwa wanadamu,
na rehema itokayo kwake ndio tumefanya hivi.
Teremka.
Na hili ni jambo lililokwisha hukumiwa.
ndio Endelea.
Basi akachukua mimba yake.
ndio Mariamu akuchukua mtoto, alichukua mimba, alichukua mimba, sio mtoto. Unaona bana? Na mimba huwa inabebwa kwenye tumbo. Kama malaika angekuja na mtoto, basi mbona tena Mariamu abebe mimba? Si Mariamu angemchukua tu mtoto, story ziishe. Unaona? Lakini anabeba mimba. Teremka, tulia.
Akaondoka.
Sasa wewe Mariamu, huyu mtoto ni wa nani? Mariamu atatuambia. Jamani, huyu mtoto ni wa nani? Luka 2:48. Mariamu anasema mtoto ni wa nani?
Luka 48.
2:48. Ndio.
Luka 2 mstari wa 48.
Hii kesi ya huku na huku, unajua anayejua mtoto ni mama. Hata wewe Onyango unasema umefanya kazi kubwa, lakini kumbe mtoto ni wa jirani. Mama ndo anajua. Teremka.
Na akamwona, inasema alimuona, na walipomuona walishangaa. Na mama yake akamwambia, mwanangu, mbona umetutenda hivi?
ndio, mwanangu, Jamani mwanangu, mbona umetutenda hivi?
Tazama,
tazama
baba yako. Baba yako na mimi tulikuwa tukikutafuta kwa huzuni.
ndio
Akawaambia, Kwani
tulia. Kwa hivyo Yesu mara moja moja kwa moja tunaona ya kwamba Amesema yeye ni mwana wa Adam. Kwa hivyo sisi kutokana na muda wetu tunasema tunaita kwa ajili ya ibada. Mtaandaa kesho vizuri inshallah, kwa maana muda wetu umekwisha kwa sasa. Kwa hivyo kama kesho kutakuwa na ziada mapema, Mungu akipenda tutakutana hapa. Asalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Ndio kupiga foki ni. Sasa tumefika tutakufa bwana.